Katika historia ya muziki nchini Tanzania ama East Africa, ukijaribu kuangalia kolabo nyingi ambazo Diamond amezifanya, ndizo ambazo zimetoa matokeo makubwa kuliko ngoma ya msanii mwingine yoyote.
True.
Nakupa mfano wa ngoma ya Kwangwaru ambayo amefanya na Harmonize. Sasa hivi ukipita kwenye YouTube ina zaidi ya watazamaji milioni 130 plus.
Definitely.
Maana hiyo inaonyesha ni kwa namna gani huyu msanii ana nguvu. Ngoma ya Enjoy na Jux ambayo ilitoka mwaka 2029 ina milioni 1 plus. Ndo ngoma kubwa zaidi ya Jux na namba nyingi kuliko ngoma nyingine yoyote. Nenda kaangalia kwenye mitandao ya kijamii.
True.
Ngoma ambayo amefanya na G Nako pia ina namba nyingi na ni ngoma ambayo kolabo kama tulivyosema kubwa sana, lakini inawezekana G Nako yeye akuwekeza mpunga zaidi kwenye promotion. Ngoma ambayo ona, tazama namna ambavyo kolabo aliyofanya na Barnaba.
Yeah.
Leo hii ngoma imetoka ina miezi mitatu, lakini Barnaba anafanya show mpaka kesho kutwa na anasema mwaka huu anafunga show ama anafunga hesabu na Salama, atafanya tena ngoma nyingine mwakani. Ona hiyo nguvu ambayo ilivyowekwa. Kolabo na Marioo ni wakati sahihi, lakini Totobadi ajue pia kuna kupotea unapofanya kolabo na Diamond. Nilishaizungumza, sio kwamba anachukua nyota. Kupotea kwa maana kuna vitu viwili. Kuna baadhi ya wasanii wanaona wamemaliza wanapofanya kolabo na Diamond ni ndoto yao. Yaani unaona mtu anakaa anaisotea tu kolabo na Simba. Akifanya hiyo kolabo ameisha. Kolabo na Diamond inaweza kukupoteza kwa namna gani? Unaweza kwa sababu yeye afanyagi kitu kidogo hata kama ni kolabo. Akifanya ngoma inakuwa kubwa sana. Je, utakuwa willing kufanya comeback nyingine ya ngoma kali zaidi ya hiyo? Which is kwa Tanzania hapa ni mara chache tunaona. Jux amejitahidi kumaintain. Wasanii wengi unaona akifanya collab na Diamond mwisho hana matokeo chanya, muendelezo, kwa sababu collab ni mchezo wa kubadilishana vitu. Kwa ile nguvu ya Diamond ichukue wewe uongezee kutokea hapo. Sasa kama hauwezi kuji-upgrade manake wewe umefeli. Sasa kuna wakati mimi nadhani hata Diamond mwenyewe na ndio maana anachagua sana collab. Kwa sababu haiwezekani anapoteza nguvu zake alafu wewe huwezi kuifanyia kazi. Na ndio maana mimi kuna siku nilikuwa kuna mtu mmoja kuna siku moja nilitoa maneno hapa kuhusu Nuhu Mziwanda, nikasema Nuhu, yani collab na Diamond hapaswi kupewa kwa sababu ukiachana tu na yeye kukubariki sauti yake na kila kitu, una pesa ya kufanya uwekezaji wa promotion kama ambavyo yeye anatia mzigo.
Hapo sasa. Hapo.
Milioni 100 unayo, yani umetenga hiyo kwa ajili tu ya hiyo promotion.
Yeah. Yeah.
Na collab ya Diamond yani isiwe tu ya Tanzania, iwe focus iwe international.
Yeah. Chidi ana collab ilifika wapi?
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba ukifanya kazi na Simba Marioo ni muda sahihi.
Yeah.
Ukiangalia muziki wa Marioo ulipofikia sasa hivi sio tena muziki wa kuendelea kung'ang'ania Tanzania. Ukijaribu kuangalia hata kwenye albamu yake ya The Gasan unaona Marioo anaanza kutanua mipaka sasa hivi. Anafanya kazi na kina Element L, unamuona ana kazi na kina King Promise. Kwa hiyo Marioo anataka tu teke lile la kufika kimataifa. Sasa Diamond ni push ya huko kwenda. Kwa hiyo ni wakati sahihi, na mimi sina wasiwasi na Marioo. Katika wasanii wangu watano ambao nawaaminia kwenye taifa hili kwamba wanachomoa zuma ya chomoe kisu upanga vyovyote itakavyokuwa, Totobadi yuko vizuri.
Talented.
Totobadi pia na hela. Kwa hiyo tumkumbushe tu wakati maandalizi ya collab hii inatokea, Totobadi atenge zaidi ya milioni 100 mzigo wa kufanya promotion, ili baada ya collab hii Diamond awe na sababu baada ya mwaka mmoja miaka miwili ya kufanya tena collab na wewe, kama ambavyo amefanya kwa Jux,
Kabisa. Mzigo.
Ndio.
akafanya Enjoy, akatoa Ulole Femi.
Yeah.
Sidhani kama Diamond ni G Nako anaweza tena akapata collab na Diamond kwa muongo huu unaokuja mpaka miaka 10 ijayo.
Kwa nini unamsemea?
Yani sisi tunachambua mziki, yani ndio uhalisia.
Yeah. Uhalisia.
Sijui kama umenielewa.
Yeah.
Unamsemea?
Yaani mimi nakwambia Barnaba ameitendea haki collab ya naniu ya Diamond kuliko hata G.
Yeah.
Huo ndio ukweli.
Definitely.
Angalia anavyopush, anavyofanya vitu vyake, ilikuwa pre-promotion ile ambayo alikuwa ameitengeneza.
Definitely.
Unaona kabisa anafanya kitu chenye hadhi ya Diamond. Diamond sasa hivi ni internet.